Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi kilogramu 107.5, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Hayo yamebainishwa Januari 14 mwaka 2019 mjini Moshi na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Issah wakati akitoa taarifa ya matukio yaliyotokea mkoani humo katika kipindi cha Januari 10 hadi 13.
Chombo cha usafiri aina ya bus Coaster lenye namba za usajili T145 CGB. Ili gari linafanya safari zake kutoka Moshi kwenda Arusha. Walikamatwa abiria wawili wakiwa na mirungi, kila mmoja akiwa na kiasi chake. Abiria wa kwanza kukamatwa anaitwa Angela Andrew Mayala, huyu ana miaka 34. Huyu alikamatwa na mabunda 24 na ni mkazi wa Uchira na ni fundi cherehani. Na mwingine anaitwa Godlisten Mde, huyu alikamatwa akiwa na mabunda 9 sawa na kilo 10. Hawa wote wamekamatwa na wapo kituo cha polisi Boma, na walikamatiwa maeneo ya kwa Sadala, na mpaka sasa hivi sheria itafuata mkondo wake baada ya kuhakikisha kuwa taratibu zote za kisheria zimekamilika. Kuna tukio lingine, mtu mmoja amekamatwa pia na mirungi, na huyu alikuwa ametokea barabara ya Sanya na sehemu moja inaitwa High Club, hapo ni maeneo ya High. Huyu mtu amekamatwa akiwa katika gari namba T 920 CHS aina ya Noah, na gari hili lilikuwa linaendeshwa na mtu mmoja anaitwa Elikana Hamis, ana miaka 42, akiwa na mwenzake anaitwa Rashid Saidi, huyu pia ni ana miaka 40. Hawa wote ni wakazi wa Shangarai, Arusha. Hawa watu gari walilokuwa nalo aina ya Noah lenye namba T 920 CHS lilifunguliwa bonnet na ikakutwa mirungi kiasi cha bunda 27 sawa sawa na kilo 14, na hilo gari lilichukuliwa moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Walipofika kituo cha polisi kulifanyika ukaguzi ambao tena ilibainika sehemu ambazo za kukanyagia abiria iligundulika kumedisainiwa kitu ambacho ni kama shimo hivi, na shimo hilo limetengenezwa vizuri na kuwekewa kifuniko, na ndani ya shimo huo sehemu ambazo wanakanyagia abiria kulikutwa kuna mirungi ipatayo mabunda 86, na hiyo hayo mabunda yalichukuliwa na kupimwa, yameonekana yana uzito wa kufikia idadi na ile ya mwanzo kilo kama 79.5. Kwa hiyo watuhumiwa hao wawili tunao, na pindi itakapokamilika watafikishwa mahakamani kwa sheria ifuate mkondo wake.
Wakati huo huo, watu wawili wamefariki dunia mkoani Kilimanjaro katika matukio mawili tofauti, likiwemo la mmoja kufariki baada ya kushambuliwa na wananchi.
Ni ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kilinjiko. Hii ajali imehusisha gari aina ya Kenta yenye namba ya usajili T 236 DJF aina ya Mitsubishi. Gari hili lilikuwa linatokea Lushoto linaelekea Arusha na likiwa limebeba matunda damu. Gari hilo lilipofika eneo la Kilinjiko, kuna kipuli ambacho kiling'oka kwenye gari hilo kinaitwa propeller shaft. Kile kipuli kilisababisha gari hili likakosa mwelekeo na matokeo yake likapinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye anaitwa Mohamed Rajabu Msigiti. Huyu ana miaka 50, ni mkazi wa Lushoto, na mpaka sasa hivi maiti yake iko hospitali ya Same. Wanandugu tunawajulisha kuwa waje wa ichukue maiti ya ndugu yao, na taratibu zote za ajali tumezifanya, ila dereva wa gari husika amekimbia. Kuna tukio lingine limetokea ni la mauaji. Ili tukio la mauaji ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza kuna mtu mmoja ambaye aliletwa kituoni anaitwa Willy Shayo. Huyu mtu alifika kituo cha polisi akiwa hana fahamu, na hiyo ilitokana na kipigo kwa mujibu wa maelezo ya mtu aliyemleta kituoni, na alitakiwa kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali waligundua Kuwa mtu huyu tayari alikuwa amekufa, na hospitali iliyofanya hivyo kugundua mtu amekufa ni hospitali ya KCMC, na baadaye yalifuata mahojiano, ni kitu gani kilichosababisha mtu huyu amefariki. Kwa kweli walichokieleza ni kwamba walidai huyu marehemu alihusika na matukio ya wizi wa mbuzi 4, bata 7 na simu tenki moja, na matukio haya aliyafanya katika sehemu tofauti tofauti, nyumba mbalimbali. Ndipo hapo wananchi wakaamua kumshambulia huyu mtu na akawa taabani, na ndipo taarifa zilipofika kituoni. Jeshi la polisi alikubaliani na swala la aina hii la wananchi kujichukulia sheria mikononi na kutoa adhabu kwa watu ambao tayari wamekosa. Kwa hali kama hiyo, jeshi la polisi tunafanya juhudi za kuwatafuta watu waliokuwa wamemshambulia huyu marehemu na kufariki.